Aje kukusikiliza matatizo yako. Sawa.
Mambo. Oho.
Poa. Wewe ndo jini Aisha?
Karibu. Mimi naitwa Jini Aisha, natokea huko baharini chini ya maji. Aisha Mashauzi. Upo? Upo nyanya?
Nipo.
Upo eh?
Nipo titi.
Sasa mbona unaonekana kama unaogopa ogopa eh? Kama una wasiwasi, unawashwa eh? Mm?
Mimi nimekuja hapa na matatizo sana.
Mimi matatizo yako nayajua. Naweza kukusaidia.
Nitashukuru sana mganga.
Utashukuru eh? Sasa mimi Aisha Mashauzi, sawa, nitakusaidia. Umenielewa? Wewe unataka ufaulu, uwe mtu wa kwanza darasani.
Ndio. Kwanza
Sasa mimi nakufanyia mandinga wewe, nakupigia uno wewe, unakuwa mtu wa kwanza darasani, shule yako, wilaya, mkoa, mpaka Tanzania mzima, wewe kidedea namba moja.
yani nataka niwe hata nishike hata nafasi tu ya pili au ya kwanza.
Haina shida. Sasa masharti yake watakuwa ulete kuku watatu hapa kilingeni. Upo? Upo? Ulete kuku watatu hapa ili huyu kiti wetu atoe sadaka. Upo? Upo? Atoe sadaka hapa, tutoe na mandingo ndingo mengine yanaitwa kuchinchanka. Upo?
Nipo.
Tuchanganishe yale mavi ya kuku, tuchanganishe na damu yake na ule utumbo wa ndani. Sikwambii sana, kuna kitu kinaitwa mandingo ndingo, tunatengeneza ule utumbo wa ndani. Siwezi kukupa siri, hiyo ni siri. Sema mimi tupijini Aisha Mashauzi, huwaga domo langu sometimes ubuyu ukilikaa hapo natamani niukurupue. Si unajua ubuyu kuumung'unya. Sasa uko tayari kuleta hao kuku?
Ndio.
Na kingine, shoga yangu, ukinisaidia kitu kimoja, kama ukipata danga la kizungu huko, basi mimi Jini Mashauzi niletee, niende nalo kwa Mparange.
Sasa Jini Aisha, danga la kizungu mimi nalipata wapi kwa mfano? Wakati mimi mwenyewe ni Mswahili.
Ah, kumbe wewe mshamba. Basi sawa, hebu nenda kalete hivyo vitu uje ukamilishe dawa yako. Nakwambia utafaulu. Nenda. Ah, unaweza kwenda kalete hao kuku kwa kiti. Nenda. Nenda bwana, mbona unaringa? Watatu kuku, bye.